Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.
Director, naona tunafaa tuanze. Tunafaa tuanze. Leo tumekuja huku. Tuliitwa hapa na fan. Na huyo fan nataka nimtangaze jina. Anaitwa Lois. Lois akatudanganya, akasema tukuje tusanitize bwana yake na yeye. Tukatumia fare yetu, tukakuja. Na mimi nilikuwa nimeambia Mpizi, si tumwambia tume fare. Mpizi akasema tufike. Na ni kweli tulifika, lakini sawa. We Lois, Mungu anakuona. Lois, Mungu anakuona. Tumefika hapa, umetuzimia simu, tunajaribu kukupigia simu yako haingii. Na ulikuwa umesema unataka tukusanitize. Tumefika hapa tuko njaa. Ile labda kitu yenye Tycoon angekula lunch ama supper, ama mimi ningekula lunch ama supper. Hiyo ndio tumetumia kama fare. Na lazima turudi. Sawa we Lois. Lakini sita judge, labda simu iliisha moto. So tuko hapa lazima tupate fare. Na fare tunapata na kupata mshahara. Mshahara ni kupata kapo. Tumesema tunakaa hapa mpaka tuone kapo. Kuna moja yenye tulikuwa tumeona lakini wakakataa mambo ya kamera. Hata hiyo video imebidi tu delete kiasi. Tulikuwa tumeshoot dakika kiasi lakini wamekataa mambo ya kamera. Nimejaribu kuambia tunapeana pesa, wakasema hataki pesa. Lakini lazima tupate, lazima tupate, lazima tupate, lazima tupate, lazima tupate. Mambo, uko poa? Mambo, wapi mama na dadi? Halo. We? Sawa sawa, Mungu mbele kila wakati. Na kila wakati tutasema Mungu mbele. Ikikosekana wewe Lois utakuwa umetufanyia vibaya. Kama wale ni couples, wao ni wasichana watatu. Na si rahisi. Si rahisi hii dunia. Director ikifika saa 11 tunarudi juu kutoka hapa mpaka ama tuingie mpaka kwa maploti kuwaita door to door. Tunaweza ingia tunabisha mlango.
Kasirika
Hawa ni couples.
au nini?
Hello, hello, hello.
Labda venye wewe huongea.
Mko salama? Oh, hata ni katoto nasalimia. Naona kanafanana mzee.
Unakasalimia mbona, kwani unakajua?
Hapana, ni venye napenda watoto, sikuwa na shida wazee. Mzee.
Aje sasa?
Nilikuwa nasalimia mtoto. Alafu nilikuwa nauliza je, baadhi hata tunaweza salimiana? Oh, hautaki. Naweza salimia bibi yako?
Unasalimiaje mtoi kwanza? Na ground gani?
Oh, nilikuwa tu sikuwa na shida,
Na ground gani? Unamsalimia na ground gani?
Babe, huyu ni nani?
sikuwa na shida. Hata mimi sina shida. Mimi hata nimetulia tu hapa najaribu kutafuta njia ya kwenda kwa chief. Sijui kuna
Acha kuruka story. Unasalimia mtoi na ground gani?
Oh, ni venye napenda watoto. Mimi by the way, mimi ni mwalimu wa nursery school.
Hapa sasa.
Unaweza nielezea hiyo njia? Nilikuwa naenda mahali kwa chief. Place ya chief, mahali chief anakuanga hapa chini. Nimeambiwa sijui, nilikuwa nimekuja hivi nikaambiwa ni huku chini, tena saa hii nimeanza kuna jamaa ameniambia ni huku chini. Nilikuwa na
Babe, si umeelezea si nina hapa chini.
Sasa sisi kwa chief, kuna mtu hufanya kazi kwa chief hapa?
Hapana,
Ama wewe ni Google, unajua njia za kwenda kwa chief.
nilikuwa tu nauliza. Hata nimekuja na gari, nimekuja na map, ile gari ni yangu yenye unaona pale, ile ya black.
Sasa kwa Njivo
So nikakuja na map ikanipotele, nikafika hapo nikapotea, nikapotea, nashangaa ni huku chini, ni huku.
hatukatai.
Mimi nimetoka Uasin Gishu by the way.
Sasa ndio sisi ndio Google.
Hapana, ni vile tu nimeona niwaulize njia. Siko na ubaya mzee.
Google yako imekuonyesha sisi ndio.
Siko na shida, siko na shida.
Babe, acha mambo mingi, mueleze kama unajua.
Hapana.
Wewe unajua madam, ama anaweza nielezea?
Sasa sikia stori zake.
Naweza kuelezea, mi najua.
So acha tu anielezee.
Mueleze.
Ai. Sasa kwa Njivo, kwa chief ulijua lini?
Nielezeni, nielezeni.
Babe, sinaonanga pameandikwa Chief's Officer.
Ai, ulienda kucheki chief wa?
Babe, napitanga hapo, so naonanga pameandikwa.
Unafanya kazi huko ama mara gani gani?
Pole.
Mkubwa mzee, sina shida, nilikuwa tunaomba niombe nifike pale sababu kuna couples.
Ama mnajuana huyo champe?
Hatujuani.
Simjui.
Mimi hata sijai muona by the way. Kwetu ni Uasin Gishu.
Sasa unasalimia mtoto tena ni yeye Google ama ni Google? Kwani rada?
Hapana, unajua mimi nachokozaga tu watoto. Nimeona kama niangalia nikaona tu nikafanya hivi, labda usichukulie kwa ubaya, pole. Nilikuwa naomba nijue pale sababu kuna couples ambao wameningoja pale niwapatie pesa. Alafu najua pesa zinanisumbua kwa mfuko. Inakuwa
Ha?
Ati pesa?
sasa na couples huko kwa chief. So nilikuwa naomba, ndio nakwambia, nilikuwa naomba munionyeshe tu kwa chief ni wapi.
So unaona tuko hapo sisi,
Niende pale nifike nipatiane, sababu mimi ni mwajiriwa wa serikali by the way. Mimi nimepewa kazi na serikali. Mimi
sungeanza na intro.
So unapeana pesa kwa couples wenye amefanya nini?
mnaweza niambia kwa chief ni wapi tafadhali? Niende nipe hao couples ambao wanapendana.
Aje.
Couples ambao wanapendana.
Unajua kwa Njivo?
Mwelezee. Mwelezee.
Nielezee.
Hebu mwambie.
Utaenda hivi?
Umesema kuna mado? Kuna mado?
Hata nyinyi kama ni couples, hiyo pesa mnachukua mbio mbio.
Si ni kapo, si ni sahihi umuelezee. Akuelezee huko kwa Njivo.
Ah, siende kwanza, hebu atumalizie sisi. Sisi ni couples.
Ati nisiende kwanza. Hapana, lazima kwa labda mnifuate tuandamane pale.
Sisi ni couples. Si kwa chief tunajua.
Tumalizie sisi tuko hapa.
Wewe tupe pesa.
Wewe unajua kwa chief?
Kwani si ukiona wewe umeniona? Kwani
Aha.
ama
Umesema ni pesa ngapi?
Kuna pesa zinapeana pale.
Ngapi?
Mimi nimetumwa na serikali. Mimi si ati ni zangu napeana.
hii ni kitu moja. Hivi tuko.
Nyinyi couples? Ah, uongo.
Mbaya.
Mbona mnakaa brother na sister?
Naam.
Nyinyi mnadanganya. Niambieni kwa chief ni wapi by the way niende.
Wewe hata ni wewe. Ai, kwani rada?
Nataka niende kwa chief nipeane hiyo pesa haraka haraka. Inanisumbua.
Sasa tena umesema couples.
Couple, si brother na sister.
Mbona utuache?
Nyinyi mnakaa brother na sister.
Wewe usikie hapa.
Huyu ni mtoto wetu.
Ai.
Ama ni venye unajua nasikianga wakilala pamoja wanafanana.
Si tunajua kwa chief. Tunataka kwa chief.
Kwa chief ni wapi? Unaweza nielezea?
Tunaambiwa sahi sahi. Tunaenda huko.
Na nyinyi mmesema ni couples.
Si umesema tunaenda huko?
Ma couples.
Kwani maswali mingi ni za tunaenda kwa chief.
Mnaweza niambia ni wapi? Mnaweza niambia ni wapi?
Couples zinaenda kwa chief.
Wanaenda kwa chief, naenda pale kuregister.
Big ama.
Twende. Wacha
Huko.
Hapana, tusiende.
Hapana, tunamwambia nini tutamfuata, lakini yeye anatuachia zetu.
Unajua mkinifuata nitaonekana ni kama ni mimi niliwaambia mnifuate.
haya tupee zetu basi.
Hapana, si tunacheza, tuko
Unaona?
So tungoje ufike and then tukufuate.
nyuma.
Nyinyi mkuje baadaye mse.
Sasa utaenda mahali hujui na ni sisi tunakwambia
Sawa, simu ya wewe usiniambilie kwa chief ni wapi.
tunatujenga ama tunaenda.
Kwanza niambie kwa kuwajenga nini pesa? Ama kujenga nyumba?
Ndio hiyo sasa.
Si ni mado.
Ndio nasema sasa kwanza niambililie ni wapi.
Tunakufuata, si uko na gari?
Ndio ile unaona ile gari iko pale? Ile gari yenye unaona ya black, hiyo ni yangu.
Tutakuonyesha. Tunaonyesha njia hapa, tukufuate.
Kwa chief ni wapi?
Utaenda hivi straight. Yeah, pale hivyo chini. Sijui hapo opposite. Utaona pameandikwa.
Nitaenda hivi ama nitaenda hivi?
Utaenda hivi.
Nipande na juu.
Yeah, opposite ile side ya chini utapata nyumba hadi imeandikwa.
Opposite, yani niruke barabara.
Nope, utaenda hivi, udivert hivi. Hiyo side ya chini like ukienda hivi usikuje like usiangalie hii side, angalia ile side ya chini imeandikwa.
Imeandikwa jina gani?
Chiefs, ni chief's officer.
Si tunamfuata nyuma. Tuko nyuma yake tu chini ya maji.
Sawa.
Kuna dozi huko, kuna dozi ziko huko.
Oh, mtanifuata. Lakini pia unajua nimefurahia vile mmeniambia njia. Na si watu wengi nimefurahia vile mmeniambia njia.
Na huko na mambo mingi. Unachokoza mtoi, unachokoza mama.
Sema sasa umefurahia.
Sijachokoza mtu, nimechokoza tu ni mtoto.
Kwani rada?
Mtu nimechokoza ni mtoto, sijachokoza mama. Siwezi chokoza mama ukiwa hapa.
Sasa huyu si Google. Lakini si umejua kwa chief. Tuko nyuma yako.
Naweza wapatia hiyo pesa hapa instead ya kufika huko.
Umeshika njia.
Naweza wapatia.
Si ndio?
Unajua shida ni mumenifurahisha na kuniambia njia.
Badala ya kukufuata. Badala ya kukufuata.
Hakuna haja muende pale na wameandikwa majina mkuwe la namba last.
Badala ya kukufuata. Si ni hapo hapo.
Yeah.
Wewe si tuko sawa.
Ngoja mama, tunaenda.
Si lazima tukamnyuma.
Si tusimame pale. Kaweke chini, kaweke chini kasirie.
Huyo ako sawa.
Kaweke chini. Hata naona yule mama mwenye anamuita pale. Mnajuana yule mama?
Sisi ni area zetu zote.
Mnajuana na yeye?
Ameona best yake. Twende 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 mam. Twende twende.
Si tusimame pale kwa kivuli kasichomeke sana, si ndio?
Na usitudanganye wewe.
Siwezi wadanganya. Siwezi wadanganya. Mimi nawapatia 10,000.
Then hatujalipa rent.
Na kitu hamjalipa rent na leo ni date 10 ama leo ni 11. Mzee,
Wale hatujalipa rent.
Wewe kwanza tukanje, wewe kwanza tukanje.
mnalipanga rent how much?
Yo wewe kwanza tukanje. Ati ni mangapi?
12.
12,000. So nikiwapa hiyo 10,000 mtaongeza ingine mbili.
Hiyo ni mwecheche, hiyo ni mwecheche.
Najua mzee huwezi kosa mbili. Twende pale upate hiyo 10,000.
Hiyo ni mwecheche, hiyo ni mwecheche usikii.
Oh, ai, mbona yule mama anachukua katoto kako ama wanajuana?
Acha kaende.
Pana, huyo ni area.
Eh?
Huyo ni area.
Oh, mnajuana yeye? Sawa sawa.
Huyo ni best yake.
Sawa, acha tusimame hapa.
Irene.
Oh, anaitwa Irene.
Eh.
Irene, si pia utakuja na bwana wako tukusanitize.
Yeah.
Sawa.
Ako ai.
Eh?
Mabest wake.
Eh?
Ai. Leni ya kingpin, queenpin.
Unaona venye kana.
Niangalia mtoi.
Sawa sawa, tusimame hapa sasa.
Hiyo ni queenpin, hiyo ni queenpin hiyo.
Tupeane hiyo pesa haraka haraka na hiyo mambo ishe. Kuna kitu ambayo nilikuwa nataka kuambia. Nimewambia mimi ni mwajiriwa wa serikali na serikali
Wewe ama huyu usini amekuonyesha kwa chief.
nawaambia nyinyi wote wawili, mimi ni mwajiriwa wa serikali. Serikali imekuja na forum ambayo inaitwa Linda Familia. Unaona? Sababu wameona familia siku hizi hazisimami sababu ya changamoto ya pesa. Ndio maana unaona wanajaribu kupatiana hiyo 10,000. Sijui kama mnanielewa.
Linda familia.
Linda Familia.
Mimi sioni.
Eh? Hamjasikia hiyo forum? Kwani viongozi wenu huku nje wamelala? Sababu kuna hiyo forum inaitwa Linda, venye kuna SHA, venye kuna Linda Mama, sasa kuna Linda Familia.
Familia.
Hii inakuja inapata couples ambao wanapendana. Unaona? Wanawapea 10,000.
Ai, si unacheki malovidovi.
Huyu ni bibi yako
Ai. Kwani unataka kula mabare kadhaa ndio ujue ni bibi yangu ama?
ama ni girlfriend? Hapa. Usinipige, usinipige. Mabari si ni makofi ama ni nini mabari? Usinipige.
Sutangam tu baadaye.
Naelewa, naelewa, si ndio? So nataka kuwapatia 10,000 kwa hii forum. Mkuwe couple number 8. Sababu saa hii mimi nishapatia na couple 7 huku hii area yenu. Huku kwenu mmeniambia kunaitwa Kihunguro. Kihunguro. Oh, hata si mmeniambia ni mama fulani hapa kunaitwa Kihunguro. Nimetokea kwa, nimepitia Jaro hilo nikapitia huko ndani Kihunguro, si ndio? Na ni sawa. Hapa nimepatia 7 7 families.
Itakuwa ni kitu form.
Sasa nataka mkuwe na family number 8 kama mnapendana. Tufanye interview kidogo, nionyeshe serikali ni ukweli mnapendana.
Interview.
Kuna mahali nitasign interview, ka interview tu kadogo.
Okay.
Serikali unajua, serikali inakuanga ya haki na kweli.
And
Unaona? Na lazima wajue kwa kina. Ndio maana unaona census. Unaona census yenye tulikuwa tunahesabiwa after miaka 10. Hii sasa ndio inakuja ku replace census. Tutakuwa tunahesabu family.
census ya census iko lini?
Nitawauliza sasa hakuna census, ishasimamishwa. Sasa ni Linda family, Linda familia.
Familia.
Na kupata na kuuliza huyu ni bibi yako. Nika interview kadogo, huyu ni bibi yako. Mlijuana lini?
Oh, tukiwa wote wawili.
Mnaniambia. Nyinyi tu, siendi naye ati kando.
Babes, uko sawa?
Na niko sawa.
Najitambua.
Siendi kando.
Najitambua.
Sana.
Wewe uko sawa?
Ai, kabisa.
Wewe uko sawa?
Kabisa.
Mnapendana?
Ai, mimi namtambua.
Kama mnapendana, ningetaka kuambia serikali lazima ikuwe na uwazi na lazima ionyeshe watu ukweli. Hii kitu tunafanya na kitu inaitwa kamera.
Wazi wazi ni kusema aje?
Unaona? Hata najua mjajua niko na mtu wangu wa kamera. Ako pale, hebu angalieni jamaa ako pale, yule mwenye anainua mkono hivi. Si unamuona mwenye anainua mkono? Huyo. Huyo ametumwa na serikali kama mwakilishi wao. Tukiona familia moja anaichukua interview, anatuma kule headquarters. Hiyo pesa serikali isione kama tunakula ambayo tunapeana.
Mekuja.
Katoto kamerudi.
Nilikwambia, si nilikwambia.
Hata amekuja na kabeshte kake hapa.
Ni kama hadi na huyu nilikwambia ni Queen Pin huyu.
Oh, huku ndo mnaishi nyinyi.
Huyu ni yeye kusema.
Naona kako free sana kutembea tembea.
Huyu ni yeye kusema.
Oh, ni yeye queen pin hapa.
Eh.
Vile kuna king pin.
Eh.
Hata mimi ni king pin wa kwetu.
Saa hizo ni zako.
Oh, hizo ni zangu. Sawa sawa. Ningeomba mko tayari kurekodiwa? Mko tayari kuonyesha serikali ni ukweli nyinyi ni familia?
Mimi niko ready. Yeah.
Eh, si ni familia, si unaona?
So unaweza ambia yule jamaa washa kamera.
Eh.
Sababu bado hajawasha, namwambia tunaambiangwa hakuna kuwasha kamera kama hawajakubali.
Nasi tuko poa.
Na lazima mkubali mnapendana.
Tunapendana.
Unampenda?
Kabisa.
Unampenda?
Ai, mbaya mbovu.
Mko tayari kupata pesa?
Yeah.
Ai, pesa tuko nazo.
Na situulize director tukae aje?
Hata wewe na uchezi kaa wewe.
Director, wamekubali, waambie wakae aje.
Rent imepatikana.
Anasema tukae hivi. Yaani wewe ukuje hapa, hata mnafaa kaeni pamoja.
Sisi hata tuachanagi.
Kaa hapa, kaa hapa, hata sitaki kukaa na bibi yako karibu.
Tuachanagi sisi.
Oh, sawa sawa. So hapo tuko sawa. Director, naona jua iko hapa, sijui kama uko sawa. Ama tusonge nyuma. Ah, twende pale.
Iko sawa.
Oh, anasema hapa. Unajua lazima serikali ione, na serikali haipendi picha mbaya. Napenda ichukuliwe video vizuri, lazima tumuulize.
Umesema wazi.
Eh?
Wazi.
Eh. Alafu sasa
Serikali inaweka vitu wazi.
Linda familia.
linda familia. Tumeanza interview. Hii ni kitu ambayo inaitwa mic. Mic huchukua sauti ambayo mnaongea, ukisema unampenda, akisema anakupenda, inapeleka kwa hiyo kamera. Hiyo kamera nayo inapeleka kwa wale wakubwa, kwa serikali. Ningeomba niwaweke hii mic. Si ndio? Ndio tuelewane.
Kwa gava sasa.
Sasa tuko kutoka saa hii ujue tunaongea na government. Pale government wametuangalia. Saa hii by the way inakuanga live. Haikuangi tu wataona baadaye. Saa hii washaanza kuona. Hata ningeomba msalimie wale wakubwa. Kila mtu wewe uwasalimie na lazima uwaite wakubwa, alafu tumie lugha sanifu.
Sawa, wagoteke, wagoteke. Wakogo.
Usiwaite ati nawagotea. Sema nawasalimia wakubwa.
Ai.
Serikali unajua huwezi anza kuambia nawagotea.
Ai, sina mtaani.
Hapana, serikali haijui mtaa.
Sina mtaani.
Serikali kuna mtu pale mzee ambaye haelewi na wagotea.
Lakini ndo tupate hiyo pesa tutumie lugha ya nini? Yeah.
Sanifu, yani ile Kiswahili sanifu nawaambia na wasalimu, ama kama ni English, I greet you all protocols observed hivyo. Kama ni Kiswahili na wasalimia nyinyi wote, yani lugha sanifu. Wajua wewe nasikia unasema nawagotea oya yo. Hii pesa inaweza kosekana.
Yes, pesa ni ya couples.
Ni ya couples.
Eh.
Anza na wewe.
Ai, tuko huko mtaa na wasalimu nyi wote. Mheshimiwa.
Wamesalimika. Wamesalimika, najua wamesalimika. Ni wewe.
Nawasalimia nyote. Mwambaje?
Mheshimiwa.
Waheshimiwa. Sikumbuki.
Usisahau kusema waheshimiwa.
Oh, sisi ni couples. Yeah, hatuna mambo mengi, ni salamu tu.
Sawa, hata mimi huyu aongeangi, si ndio?
One family.
Yeah.
Sawa, acha mimi nisalimiane.
Ukituona ukiona tu mmoja wetu.
Na mnafanana kenyewe wewe kwanza. Huyu huwezi ruka.
Ukiona moja, unajua ni hivyo.
Ni kweli. Pia mimi naomba niwasalimie. Mimi huwa nawavulia kofia sababu ni wakubwa wangu. Nawasalimia nyote. Habari yenu. Sisi tuko salama. Tuko salama. Nimepatana na couples hapa, wako tayari kupokea hiyo pesa 10,000. Najua kwamba nyinyi kama serikali mko tayari kuwakabidhi kama wao ni wa kweli na kama wanapendana.
Nishajua na wase.
Asanteni. Tumemaliza mambo ya salamu. Sasa ningetaka tujuane. Unajua bado hatujajuana. Wewe unaitwa nani?
Majina zangu.
Ama wanakujuaje mtaa? Yaani moja tu, si zote. Moja.
Mimi Lei.
Atilele.
Lei, Lei, ati Lele, Lei. Lei, Lei.
Lei. Kwa wanatakaga jina moja yenye ni official. Hiyo Lei iko kwa
Oh, ya M-Pesa.
Yenye itatoa pesa ni kutumia 10,000.
Me, I'm Joy. Ama Joyce.
Hiyo Joy ama Joyce. Ni gani iko kwa nini?
Joy.
Joy.
Yeah.
Na wewe ni gani iko kwa ID?
Mimi ni Linus.
Linus ni na mimi ambayo iko kwa, unajua mnaweza kuwa hamnijui pia, hata jawaabia jina yangu. Mimi nickname yangu naitwa, wanaitaga Juda, lakini jina yangu official ni Judas.
Ni wiki yenu.
Judas, lakini wanaitaka mtaa wanaita Juda. Unaona? So naitwa hiyo. Sijui ni kwa nini unacheka, sijui ni kwa nini unaniangalia unacheka.
Kuna furaha ya do.
Ni pesa, pesa unajua inakuanga na furaha.
Ni do maganji, maganji hata sishajua majina, tushamaliza interview.
Bado interview inaendelea.
Na tuko familia.
Interview inaendelea. Bado hata hatujajuana mlijuana lini? Unaona mmekaa miaka mingapi? Serikali lazima wachimbe ndani, ndio nasikianga serikali wana mkono mle, sababu sinachimbanga na mkono. Lazima yani wachimbe ndani wajue mumekaa miaka mingapi, muna watoto wangapi, mumependana kwa miaka mingapi, unaona? Mumekaa kwa miaka mingapi? If acha niulize mama. Mama,
Nauliza mama, ai,
mumekaa miaka mingapi na your boyfriend ama your lover ama ni husband?
my husband.
My man.
Your man.
Hey, kwanza ai.
Mara yangu ya mwisho kuitwa hivyo ilikuwa
Oh, tuko na 4 years. Yeah, tunaelekea 5 years.
kuoana ama kujuana?
Sikuana.
Na kujuana. Kujuana ni ngapi?
Kujua sasa ni hiyo mwaka ya kudate. Kwa hivyo miaka 6 5 hivi zote.
Yuko sure mama anakuanga yake ni miaka ngapi?
Hizo ine
Tulidate 2 years, no, 1 year and a half. Tukaona. Sa tangu tuone tuko na 4 years, like 5
Na hiyo sasa 1 year and a half. So ni 5 years and a half.
and a half, yeah.
Wenye tu amesema 4 to 5 6, ndio?
and a half.
Ni kweli. Na by the way si rahisi.
Sasa ai, lakini mama ni yeye kusema.
Mama ni usema.
Si ni yeye kusema. Yaani ni yeye ako na nini yote.
Director, mbona unamwangalia hivyo? Siongee na yeye kama unataka kuongea na yeye. Ongea na yeye. Fika ongea na yeye director. Usiogope. Ni sawa.
Director na Sadmira.
Director anaona anaangalia hapa hata ameshindwa kufocus. Unajua director anapenda watu wanakaa hivyo. Namjua, mimi najua ni my brother. Unaona venye sasa wewe ulipenda. By the way ulipendea huyu nini? Hebu tuambie ulipendea huyu nini? Unajua kila mtu kama wangu, nataka kuanza na example kama wangu. Mimi
Sasa achana wako, huyu ni tunaona.
sawa.
Si unacheki. Ni big time. Ni big time.
Anaweza piga 360 hivi yani 360 mpaka wakubwa wakiwa pale waheshimiwa.
Lakini wewe unachokoza, si nilikwambia kutoka time ya kwanza.
Sikuchokoza. Yani wale wakubwa wangu wanapenda kufurahia.
Kwani dada yako
Unaona? Yani
kufurahia sasa ni Madonna na invite.
venye unafurahia pia furahisha wakubwa pale. Atupigie 360 tuone ni ukweli. Venye wewe uliona pia dunia imepiga 360, piga 360.
Sinaona, inaona. Hizo ni zangu, hizo ni zangu.
Hapana. Naomba ruhusa, acha apige.
Hizo ni zangu.
Sawa, kwa heshima yako, yani kwa furaha yako. Mwambie tu apige.
Sasa labda do ziongezeke.
Inaongezeka na 1000 apewe 11,000.
Ah, babe, hiyo ni mambo ya nyumba, si ya huku nje.
Haya, si ni madu.
Aizi, no.
11,000.
Achana.
Naongeza 1000 apige nini?
Sasa unajua kuna wengine watawini.
Afanye hivi, ona. Hivyo tu moja.
Watawini ndio hiyo nini. Kawa naongeza.
Labda zifike tatu basi.
Ai 12 iko 12,000.
Yeah. Tatu.
Ay, skini zake bubu. Nasikia na dai mado. Mado wenyewe tuna dai mado.
Serikali haiwezi fikisha 13,000.
Aje sasa.
We.
Tuachane na hiyo ni ya nyumba babe. Focus na yenye iko kwa saizi.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Sawa sawa. So nilikuwa nataka kuuliza swali lingine. Mumeniambia mmejuana for 1.5 years, mumeoana for 4 hours.
Si one.
Mumesema 1.5, si ndio?
Yeah, kudate.
Kudate, yani mlidate for 1.5, kuoana mmeoana for 4 years. So love yenu ilianza for 5 5 years and a half back, si ndio?
Yeah.
Mko na mtoto. Hiyo ni swali baraka, nimeona by the way kako hapa. Huyo mtoto ni wako ama alikuja na yeye?
Si ni wetu.
By the way, hata kuna vile masikio inafanana. Director, hata unafaa uzoom hiyo sikio ya huyu na uzoom sikio ndio wakubwa wajue.
Sasa kwani nachapa DNA mtoi ni wangu.
Naelewa, naelewa sana, naelewa sana. So ningetaka hivi, mahali ambapo tumefika, mimi nishaona mmependana. Hata saa hii hakuna mtu mwenye anaweza sema ampendani.
Ama mzee wa mtoini.
Wewe. Nani mwingine kama
By the way, mama ni yeye hujua baba mtoto, baba mtoto ni nani?
Si ndio nasikia huyu Joe ako na mambo zingine.
if not you, who else?
Abu wewe unauliza maswali.
Ni serikali na lazima ijue.
Ati
Ona, angalia hiyo sikio. Angalia, angalia.
anataka masikio sijui nini.
Huyu ni budake.
Yeye. Si hadi si ni ukweli? Ni ukweli, hata yeye amesema hivyo.
Wewe uko shy ka baba yake.
Kama mama yake. Mimi naona mtu mwenye ako shy ni mama yake, hata ongei sana.
Si unaona hadi kamejificha tena.
Ni ukweli.
Utaona akiepa.
Ehe. So, nilikuwa nataka hivi. Nilikuwa nataka niwape chance. Ikifika hapa inakuanga kupewa chance. Chance ambayo nawapatia ni ya mnapendana. Unajua serikali inajuanga si rahisi uambie mtu maneno matamu kama mpendani. Ningependa kuwapatia just 2 minutes zenu peke yenu. Mimi hata sitakuwa hapa, nitaenda nisimame pale. Sitaki kusikia umwambie nini ambacho namplania for the next 5 years. Umwambie maneno
Anajua
Oh, 5 years to
matamu.
si ongea.
come.
Mimi hata sitaki kusikia, yani mwambiane maneno matamu. Hata najua ni mara ya mwisho yake kukuambia maneno matamu ilikuwa lini.
Hai, kila siku kama leo asubuhi aliniambia.
Mpaka sasa tuko pamoja.
Na wewe.
Si unaona?
Na sasa simwambiane bila sisi kusikia. Mimi nitoke hapa niwapatie dakika 2. Nikuje pesa ingie, twende shughuli yetu. Nimetoka.
Wa, babe. Nataka kujua aje sasa mbele. Si waleta kitu kama anatoa.
Ndio nashindwa kwani rada ni gani?
Watu uko sure anatoa do? Mbona ni mchezo?
Do lazima watoe.
Mi siwaamini vile. Ndio maana siongei sana.
Do lazima watoe, bora niko hapa.
Okay, wacha tutaona basi.
Hawezi tusimamisha bure.
Ujui watu
Actually hadi mimi siwezi simama bure.
unaweza shanga ujipate umesimama bure.
Aje. Na hiyo kamera iko hapo. Mimi haiwezi.
So hizi pesa tuzichukue, tusiziache. So
Ai, saizi hii ni masaa ya do.
harakishe basi, mi siwaamini bile.
Bora unajiamini.
Siwaamini wenyewe. Wakiwa na director wake.
Kwa unaonaje?
Kusha watu pimi.
Ndio nashindwa. Lakini mali tunamalizana nao lazima
Tutaona venye kutakuwa.
najua anatusikiza. Hebu akuje.
Mmeambiana maneno matamu. Amekwambia I love you.
Obvious.
Sawa.
Hey, pesa, nani anabeba pesa? Ni simu ya nani inawekwa do?
Asina mzae kwani
Simu yenye inawekwa do ni nyinyi wenyewe.
Hapana. Babe. No. Nani anawekewa do?
adoni ya mzae.
Hebu kwanza kubalianeni. Mkikubaliana nani anawekewa pesa mlipie.
Mi ndo nafaa niekewe.
Hapo sijajua nani nawekea.
Mi ndo naekewa, niende nitumie agent au agent. Yeah. Si wamesema nafika 13? Ama wamesema ngapi?
Sasa wewe na mimi
Babe, si niweke tu do. Nizifanyie mahesabu. Unajua wewe ukipewa utaanza kusema oh, tutalipa next week. Na juu chance imekuja, wacha tuitumie vizuri. Mi ndo natumia do kwa simu yangu.
lakini utanidai.
Aje.
Okay, kwa do tenda hata stori za rent zimeisha.
Yeah, zinaisha. Up to next month sasa. Hey, Mungu anakujanga na njia nyingi.
Sawa.
Hatukuwa na option.
Mungu amekuja, amejileta mwenyewe.
Sawa sawa. Haina shida. Barabara mimi usinidai.
Lakini si kuna shopping kwa nyumba, si ni rent tu ilikuwa imebaki.
Sio ndo mwenye nyumba.
Ah, yeah.
Si mimi ni wa kukam. Si mimi huenda na naenda wera na kam.
Yeah, this time hatuna nini, hatutakuwa na expenses mingi. Yangu. Tusha agree.
Kubaliana mzee ni yake. Nataka mkubaliane kwanza.
Tushakubaliana.
Ni yake. Sawa. Tumefika kwa nini nyingine? Nani? Unaitwa pale na director. Anasema anataka kuongea na wewe dakika 2. Amesema hapana. Sawa. Amesema hapana. Sawa, tuendelee. Nilikuwa nauliza hivi. Umekubaliana pesa naweka wapi? Kwa mama.
Mambo iko vula.
Wewe umekubali, sema yeye.
Mambo iko live live.
Usiseme yes or no. Umekubali tunaweka kwa simu yake? Ni sawa. Tumefika ile part main. Part main inakuanga kuconfirm mambo ambayo mmetuambia ni kweli. Mnapendana. Mama amesema anakupenda, wewe umesema unampenda. Tunaweza confirm yenye mumesema ni ukweli ama ni uongo. Na serikali huwa ina confirm na simu.
Simu tena.
Simu, yani nataka kujua venye wewe umesema huna bibi mwingine ni huyu. Huyu amesema hana bwana mwingine ni huyu. Simu ndio hubeba mambo mingi siku hizi. Unaona? So serikali inatakanga after mumeongea inafanya confirmation. Inaingia kwa simu yako, inaingia kwa simu yake. Unaona? Tunaangalia. Unaweza kuwa na kasichana umeficha pale. Unaweza kuwa na kamtu umeficha pale. Lakini tunasemanga hivi, kama ni ukweli unajua wewe una cheat.
Si. Kwanza hapo ndo umegonga kwenyewe sasa.
Penyewe. Uko na any?
Anasema anaangalia simu ya ule mwenye anaweka do.
Oh, kwangu.
Naangalia simu zote mbili.
Si ya mwenye anaweka do ndo tuangalie kaa na cheat.
Inakuwa confirmation kuangalia.
Kama hizo pesa zitaweka kwake ama kwangu.
Hapana, sijasema hivyo. Mimi sijasema ati inaangalia simu yenye inawekwa pesa. Nimesema inaangalia simu za nyinyi wote wawili kukubaliana ya kwamba mnapendana.
Mimi niko sawa na yangu. Ya sina afya yoyote. Uko aje babe?
Mtume kwa nani? Niambieni.
Kwangu.
Sawa.
Tumekubaliana.
Kama mshakubaliana ni sawa.
Mambo ni vula.
Unasema mambo ni live, mambo ni bora, si ndio?
Vula, vula. Tunajua leo.
So ningependa munipe simu zenu.
Tunapeana huyo mwenyewe unatuma.
Juu ya hiyo kitu nimewaambia inaitwa confirmation ya nyinyi wote wawili. Ni confirm unampenda, ni confirm unampenda. Tukisha confirm hivyo, pesa zikuje.
Si mwenye unatuma do upeane tenje.
Amesema mbili, zote mbili.
Zote mbili.
Babe, napeana yangu.
Ladies first.
Okay.
Ladies first.
Wewe nipe yake, nipe yako.
Pesa yangu inakujia wapi?
Tunafanya nini? Tunaangalia zote mbili kama ni ukweli mnapendana.
Si upeane ndo hiyo pesa ingie.
Si pesa inaingia kwa simu yako.
Na si upeane kwanza, okay, anataka simu zote mbili. Ndo sasa pesa ziingie, si ndio? Peana, mi yangu nishapeana.
Nipe simu please.
Mbona si yako? Si yako ndo inatumiwa do.
Ama tuweke kwa simu yake.
Weka kwangu.
Tungeweka kwa yake juu tuangalie yake basi kama hivyo ndo anasema.
Yako ndo inatumiwa.
Tunakataa babe nitumiwe. Si babe peana simu.
Si yako ndo inatumiwa do.
Si upeane, si amesema lazima aangalie nini kwanza.
Simu zote.
Unajua hatujalipa rent shwari.
Lakini mimi unidai kitu.
Hebu ongeeni hapo. Mwambie tu polepole. Unajua labda kuna kitu yenye anaweza kuwa anataka kuambia. Mwambie nipe tu simu yako, ushanipe. Mwambie ongea na bwana yako hapo.
Babe, si umpe tu simu. Si unajua tu ni sisi tuko na mashida.
Pana, simu ni yako inatumiwa do.
Umpe ni kwani nini unaficha hapo ndani? Kuna kitu unaficha?
Hakuna simu, si iko live, si unaona hata screen.
Kwani
Simu iko fiti.
na si upeane.
Lakini do make sure zimekam.
Yeah, that is after umepeana yako. Ukipeana yako ndo zinaingia. Wewe unaona kaa tu ni jokes.
Lakini yako
Unaona kama ni jokes.
sawa. Shika.
Amekubali.
Sawa.
Kuna mtoto wa dadi avangi kofia, si unaona tuko hivyo hivyo.
Hapendi kofia. Hata mzae hajavaa.
Eh, ni mtoto wa dadi.
Sawa, ushapatiana yako, si ndio? Hizi simu ni zenu. Unajua nimesikia huyu ameongea kitu, amesema, umesema nafanyanga watu wawachane. Anakwambia nini? Wapi husband? Wapi husband tufanye maneno, tuangalie. Si wewe unaweza kuwa ucheat lakini yeye labda na cheat. Ati ni pastor. Hao pastor, sasa unaona hao pastor.
Ah, pasta. Hata mimi ni pasta.
Kuja, kuja, kuja. Kuja tu confirm. Eh?
Aya, hebu tuendelee utupe hiyo pesa sisi.
Sawa. Unaona amekataa kuangaliliwa.
Hata hajiamini. Wewe una cheat.
Muite. Ama una cheat.
Unaona hiyo shati imeandikwa senior. Wewe una cheat.
Ama una cheat. Wewe nimekushuku.
Hataki kurukwa, hataki kuchoma.
Nimeona mbona umepotea? Lazima nitajua pastor ni nani. Nimwambie umekataa msanitiziwe. Nakuja kuangalia nyumba namba. Ni sawa. Sawa sawa, tuendeleeni. Hizi simu kitu ambacho tunafanyanga lazima tuweke kwa system. Unaona? Lazima tuweke kwa system. Tuweke kwa system, government itafanya nini? Ina register.
Lakini unaanza na mama.
Haina shida.
Ni sawa, utaanza na yake. Kwanza ziregistiwe pale email yenu nini, ziangaliwe angaliwe dakika 2. Alafu tukuje tufanye nini? Tuanze. Si ndio? Si wache tu register.
Sawa.
Sawa, dakika moja tu nipatie dakika.
Una register sasa hata utaki pin.
Hapana, hivyo tu venye iko. Si ziko on zote mbili. Zote mbili ziko on. Sitaki password. Ziregistiwe, nikuje kwa email, nikuje niwapatie pesa, niwaangalie bio bio hiyo pesa ikuje. Hata tu hapa kwa tumemaliza.
Sawa. Wako sure hii pesa inaingia?
Yes, bora ni siku yako hii inazimangwa wapi?
So tuweke hapa mbio mbio dakika 2 hivi.
Oh, niweke nini?
Ya miezi 2.
Si acha
Acha tufanye video hapo mbele kwanza. Maliza niende nazo.
huyu jamaa ako na kiburi.
Anasema aje?
Nasikia, unajua nilisikia akipangia kubeba kamera.
Ah, hawezi beba.
Akikosa 10K.
Ndio.
Huyu jamaa vile anabonga mimi namshuku.
Unajua sinanga hiyo 10K.
Mimi namshuku.
Lakini tunasemanga hii siku tu yenye tutapata roho couples tutapigia mkubwa, si ameingia forex.
Huyu jamaa hakai loyal.
Eh?
Huyu jamaa hakai loyal.
Mkubwa kwa forex. Sasa tunampigia tunamwambia nitumie 10K.
Ninaona zimefika.
Acha niziweke kwa nani kwa kom.
Twende. Sasa ikifika ni kusanitize, tutafika
Acha kwanza ongee hapo.
Sawa.
like kuvurugana hivi. Tuachane na mtoto wangu kwa hizo.
Sana mimi sipendi madrama.
Mimi ndo nakutetea. Imagine mbele ya watu wote.
Zikaa mbele za watu, sipendangi drama, mimi natokea. Mimi natokea. Hata nijaribu ndio nilikuwa nataka shoti ingine nikasirike. Nikuinue kwanza nikuwekee.
What? What?
Najua nyinyi na nyinyi ya mjangi jokes unaweza sikia nikupiga kikofi hapo.
Na imagine huko, hebu na huko kwenye na
Ama tena nadhani ni serious. Lakini ndio kazi yao. Nini wameweka? Nimekwambia kazi ya wasichana.
huyo hawezi kuwa ametii.
Nai.
Hataki vurugu na bwanake, nasikia amerukwa boli.
Lakini wote ladies.
Nani? Kuna nyeusi.
Ladies wote moto.
Kuna nyeusi. Yeah.
Oh, zimemaliza?
Si wote.
Eh,
Sawa, nipe.
hizi mbona zinaharakisha. Mimi ni update hii hasa.
Sio mazoezi.
Ili updateiwa.
90%. Sawa na
Nishamaliza registration.
Umesema tuanze na simu ya mama?
Mama sina natumiwa do.
Sawa, niweke password.
Iko sawa. Ama nikae nayo tu hivi.
Sawa, iko sawa. Acha kwanza tuanze na mama. Mimi huconfirm upande wa WhatsApp. Unaona? Unaona nani wanachat na yeye? Wanachat na bwana yake kweli? Ni ukweli wanapendana na bwana yake? Unaona? Kuna watu wengine ambao maybe anachat na wao ambao si bwana yake. Unaona?
Mambo ni vula. Lakini yangu siko sawa, si ume verify.
Yes, baby.
Tuanze na huyu. Wapi mic yako? Usitoe. Kwa nini unaitoa? Unaitoa kwa nini? So tuanze. Umesave huyu nani? Nisiingie kwa chat zenu.
Nani?
Huyu umemsave nani?
Love.
Nimeiona. Ndio hiyo. Si umeona? Love, hiyo si uzi. Ni wewe, hebu kwanza confirm kama hiyo DP ni yako.
Sisha kwambia sina namba mingi.
Ni wewe, nataka confirm kama ni wewe.
Niye nimesave hivyo.
Haya.
Sawa. Nataka ni search. Anapenda kukuita majina kama gani? Majina ambayo anapenda kukuita maybe majina sweet kama baby, love. Anapenda kukuita aje? Ni jina gani common sana kwako?
Sita na baby.
Sweet. Sweetie. Chana nani anaitwa sweetie? Sweetie inatokea kwako love. Zote ni kwako love.
Hai.
Unaona? Angalia hiyo sweetie.
Ati inatokea wapi?
Kwa love tu, kwako
Unajua
Shika.
tu, kwa chat zako.
iko sawa.
Pelekea auntie.
Aha. Kutoka hapo jina gani ingine?
Haya, si nikwambia ni wangu.
Pelekea auntie akubebe.
Hiyo ama my love na my man.
My love. My man. Ni kweli my man, my man, na iko tu kwako. Si unaona?
Sasa unafanya?
Na search hapa juu, na search jina my man. Unaona mahali imetoka. Imetoka kwa jina tu yako. Kwa love, ni wewe umeseviwa love, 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 love. Zote ni zako. Ehe. Jina gani ingine unapenda? Hebu niangalie. Nani anaitwa Pato?
Pato, bradhangu.
Unamjua?
Pato.
Patrick Chege, nimemwitanga Chege.
Ai, kwangi pati. Sie pati.
Yeah.
Pato na Patisi ni same bro.
Sawa.
Ama mjui? Tuangalie.
Anamjua.
Namjua.
Hata ukiangalia chat ya mwisho amesema aje? Mama alisema ukuje home Easter. Si unaona? Kuna kitu kingine.
Mi humwita pati, huyu ni Pato.
Jose
Cousin.
Kuzo. Siku hizi unajua watu wanaitwa kuzo, unapata si kuzo.
Angalia chat za get together
Ni kweli by the way, utakuja na wife. Hataweza kukuja. Alitoka maternity next last week.
last week.
Sawa, sioni kitu hapo. Ni jina gani ingine naweza search?
Hauoni nini?
Kuja.
Baby, anakutanga baby? Mosa, aha. Acha niangalie, nikwambie.
Ah, enda basi. Enda. Shika.
Acha kacheze.
Unataka nini? Nikubebe? Maji. Tutaenda kukunywa kwa nyumba.
Na nikwambia ubebe.
Nataka maji.
Sioni kitu kwa hii simu ya huyu ya your mama. Naweza confirm.
Hauoni nini?
Sioni mahali ana cheat.
So ndio una confirm.
Kuna mahali ana cheat. So yeye amesha qualify. Tuingie kwa yako. Shika hii. Yako amesema ni hii. Nifungulie.
Kuja mama, usiende kwa matope.
Nifungulie hapa.
Kuja.
Yangu naangalia nini?
Kwenye tu tumeangalia WhatsApp messages.
M-Pesa ama
Kuja. Kuja nikubebe. Nataka chai. Enda kukunywa kwa nyumba. Sawa.
Tuweke mpaka hii ya WhatsApp. Hii yenye naona huko kwa WhatsApp.
Ya WhatsApp ni nini? Si M-Pesa.
Si pia yake tumeangalia WhatsApp bro.
Sasa yangu unajua yangu ni ya kazi.
Ma M-Pesa,
Sitaangalia mambo ya kazi.
Ni nini ya kazi babe?
manini ya kila kitu.
Ni nini ya kazi hapa? Ni nini ya kazi?
Si simu.
Okay.
WhatsApp nini,
Lakini mpe.
shika shika. Zote ziko na password juu ya kazi.
Umemsave nani? Umemsave kama nani nisingie kwa chat zenu?
Nakuanga Heart Finest.
Search. Nimeziona. Hapo sitaingia. Anakutanga majina kama gani? Ni search. Leo nataka nifanye mbio mbio niangalie majina zenye mnaitana. Anakuita majina kama gani?
Princess
Presence, acha niandike. Presence. Inakuja kwako. Ndio huyu wewe.
Si ndo kwa next tushamaliza.
Hapa yuko. Bado hatujamaliza. Jina gani lingine napenda kukuita?
Sheri.
Sasa si nishakwambia venye unamsave.
Ngoja babe, ni nini?
Nishamsave. Si nisha kusave.
Nini unaficha? Mi yangu
Hakuna kitu sasa.
Daisy ni nani?
ishamaliziwa.
Juu Daisy ameitwa jina yenye umesema Sheri hivi.
Hizo zote ni za kazi.
Daisy. Daisy ni nani? Ambia bibi yako
Hizo zote ni stori
Acha nione chat.
Daisy.
za wera.
Ngoja, si umwambie Daisy ni nani bro. Tukupee pesa.
Daisy ni nani?
Si ni za kazi.
Na si utulie, Daisy ni sawa, si umwambie za kazi aje. Baadaye anafanya kazi gani?
Kampuni ya ni Brookside.
Si ni za kazi.
Na unaulizwa Daisy ni nani na uongei.
Na si useme Daisy ni nani, sawa ni za kazi. Daisy ni nani kwa kazi?
Sasa huyu msee utaanza kumwelezea stori za Daisy na nakwambia ni za kazi.
Na sasa anauliza in short, Daisy ni nani?
Si ni stori za wera. Si ni kazi.
Daisy akakwambia my king. Ni sawa ni za kazi lakini bado mnaitananga my king kwa kazi.
Hizo ni stori
Okay.
Juu naona my king.
za kuita wera. Ni stori za wake.
Ukamwambia my queen.
Sasa na huyu msee. Na wewe.
Ah ah. Wacha. Ati?
Huyu msee naye ako na stori mingi.
Akamwambia uko wapi?
Ah ah.
Kwani unasoma stori zote?
Akamwambia niko Juja,
Juja?
Hapana. Si ni kazi, si unajua.
napanda, niko kwa Super Metro. Akamwambia no, situlie.
Ah ah, babe, no. Wacha. Usinivunje mkono.
Huyu msee anajua ni kazi.
Ni sawa, unajishuku nini?
Akamwambia na leo umechelewa kwa nini?
Sijishuku. Huyu msee
Ah ah. Hebu malizia.
anasoma yote nje yangu sana.
Tulia bro, nisome. Si ni bibi yako, si ulisema umcheat?
Sasa unasoma kwa unasoma si nishakwambia venye nimemsave?
Ama unamcheat niache nayo. Kama unamcheat niambie. Ndio nasema kama unamcheat niambie niache nayo nimpatie.
Hapana, si nishakwambia venye namsave?
Unamcheat? Eh, venye umemsave ni sawa.
Si imeisha, si tuko familia.
Unamcheat.
Pia mimi ameuliza Pato ni nani? Akakueleza. So endelea.
Si hao tunajua, sasa ni kazi.
Unamcheat.
Mi sijui Daisy.
Kwani tuende na wewe kazi?
Okay. Ah ah. Wacha.
Mwambie alete tenje.
So ngoja amalizie. Nini unamwa?
Sikiza, sikiza, kuna kitu hapa nimeona.
Umeona nini? Wewe na wewe unaona sana.
Alimwambia next week nitamwambia next week.
Hebu chill.
Bro, siwache mambo mingi, situpe simu.
Ah ah, babe.
Tenje yangu.
Mbona akataa na simu?
Kwani kuna shida gani?
Si tenje ni ya kazi.
Ni sawa, sikatai ni ya kazi. Mpe amalizie.
Na sasa mbona unasoma vitu za kazi?
Na si amekusomea zangu simu yangu.
Na si pia nimesoma.
Na si hao ni watu tunajua.
Si ndio hiyo sasa nataka mimi kujua pia watu wenye unafanyanga nao kazi.
Aje sasa?
Hebu soma, mimi kama hapana.
Ashachukua simu. Mwambie anipe simu.
Unajishuku nini? Sasa tutakosana.
Hapana.
Sasa kuna kitu unajishuku.
Hapana, achana huyu, achana huyu.
Ah, kuna si mambo na huyu leta. Leta, unakumbuka tunapewa do.
Huyu ako na mambo zake.
Unajua hatujalipa rent.
Huyu ako na mambo zake, achana tenje.
Hatujalipa rent, wacha.
Huyu ako na mambo zake.
Sasa pesa za nyumba zinatoka wapi? Shika.
Achana huyu msee.
Hapana.
Achana yeye.
Endelea.
Tulia bro.
Tulia babe, hata mimi yangu no.
Sasa mbona unampea simu?
Hata asante hujafunga.
Huyu msee ataharibu mboka.
Ah, aribu anasoma tu text.
Sikiza, acha nikusomee vile alisema.
Huyu msee ataharibu mboka.
At next week nataka nikupeleke vacation.
Aha.
Daisy akamwambia, oh, I can't imagine.
Aje sasa? Wewe, tuende next.
Tunaenda wapi? Dubai. Akamwambia, tulia, utavuja simu yako bro.
Cheki atavunja simu yangu bana.
Utavuja simu yako bro.
Tulia.
Akamwambia no. Akamwambia nope. NOP, nope.
Hebu tulia.
Si Dubai, but we pray next time ikuwe Dubai.
Oya.
Tutaenda Mombasa.
Wewe umekuwa msoro bana.
Ati nitakadanganya,
Hebu tulia, cheki.
Kumbe unanicheat.
sikia.
Hapana.
Sikia mama, ati nitakadanganya utavunja simu yako.
Huyu msee ataniharibia phone.
Ehe.
Ati nitakadanganya niko kazi mbali.
Mwambie aache story mingi.
Ngoja.
Oya, leta simu, leta simu bana.
Ongea na bibi yako.
Sasa mbona unasoma vitu zingine?
Daisy kuna mwingine?
Tulia ndio tuone. Mimi hata si atulie manzi, kwani una cheat?
Silete tenje.
Kama una cheat si useme tuone tu.
Takosana huyo, takosana.
Naona mtu anaitwa Mamas.
Hapana, takosana huyu.
Mumamas ni nani?
Tulia, wacha kuniumiza. Tulia, no.
Hapana.
Mumamas ni nani?
Wacha asome. Kwani kusoma text ni kumaanisha nini?
Mwambie kwambie Mumamas ni nani?
Hapana, acha mambo mingi.
Amemsave hivyo?
Kuna mtu ameseviwa Mamas.
Hapana.
M U M A Z.
Achana huyu, hii ni kazi.
Wacha kupiga video wewe. Director, kuna jamaa achukua video huko sijui nani huyo.
Ah, acha achukue.
Mani unanivuta na nguvu wewe.
Ni anaenda mbali. Wewe tupe hiyo simu.
Niambie Mamas ni nani?
Tupe hiyo simu.
Niambie Mamas ni nani?
Mimi nachoka kubeba mtoto unanisumbua.
Hiyo simu ni ya kazi.
Mumamas ni nani?
Mwambie atupe simu.
Simwambie.
Si basi nielezee.
Juu hata kuna kitu nishaona hapa na nitabia bibi yako usipomwambia wewe ni nani.
Hapana, nitakuelezea baadaye. Sasa tunaelezea nini?
Saizi si mambo na baadaye, saizi pia yangu ni saizi nimemalizia.
Silete simu. Lete tenje.
Soma, soma.
Acha nichukue simu.
Si mambo na simu, pia mimi nimemalizana na nikapewa yangu.
Mamas ni nani?
Sasa nakwambiaje?
Ama niseme Mumamas ni nani?
Umemwambia nini?
Sasa nimekusave my love.
Mama. Ni sawa, huyo naye mamas ni nani?
Eh. Sasa sema kusomea kila kitu poa.
No, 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 kuna text anasema ati nauliza ni nani huyo?
Hizo ni kazi, hizo ni kazi.
Nitasoma na itakuwa mbaya.
Hapana, ati itakuwa mbaya.
Mwambie ni nini umeficha hapa.
Wewe kwani unamdai?
Ah ah.
Acha mambo mingi, acha nichukue tenje.
Babe, hebu nieleze. Na mbona unajishuku? Nini mbaya?
Sijishuku, sini simu.
What's wrong? Ni nini simu?
Lete simu.
Kwani anaenda wapi nayo?
Madam kwa sister.
Mimi sina sister.
Ati si. Sasa hata sister yake nafanya nini na si nikitaka kitu na sister yake namwambia.
Ujue mtoto anaumia mgongo.
Sawa.
Sikia venye huyu mama alimwambia.
Waachana na simu.
Hapana, lete simu.
Mimi nitasoma, lazima nisome, hiyo ndio kazi yangu.
Niambie.
Bro, na hata ukichukua nishatuma hizi messages kwa simu yangu.
Sasa
So ni ugoje we make peace na bibi yako muongee.
unataka kutuharibia mambo ama?
Okay babe, peacefully, peacefully cheki.
Hakuna mambo na haribu. Ongeeni polepole, hata msitake
Mamas ni nani?
Sasa unataka tuharibu mambo ama?
watu huku waanze kusikia. Niambie bibi yako cha nimeona. Ama utamwambia.
Si nimemsave my love.
Ni sawa.
Ni sawa na huyu mamas ni nani?
So ni my love, so unajua, so unajua.
Ni sawa, I know you love me, but who is that my sijui mamas?
Huyu mama alimwambia, sikiza usikie my sister.
Hizo ni kazi. Hizo ni kazi.
Kazi gani?
Alimwambia hivi.
Acha kusoma wewe na wewe.
Tulia. Na simwambie basi, sitasoma, mwambie.
Kwani unadai kuharibu maneno, usilete tenje.
Mwambie kwanza.
Aya, niambie kenye ulimwambia babe. Ulimwambia nini?
We,
Nitakwambia,
Niambie tu
my God please.
hata sikumwambia kitu, achana na huyu.
saizi. Niambie saizi. Mie niko after money.
Huyu anasoma vitu zingine hata haziuko.
Mi niko after pesa ya nyumba. Unajua tu hatujalipa.
Sido tuko nazo, so ni my love, nini
Ah,
Sikia vile
story ingine?
ni my love. Ehe.
alimwambia, mimi hata usome. Ati
Hapana, acha kusoma.
usiwahi taka kupata uchungu wa kukosa mtoto.
Wewe sasa na wewe. Ah, achana na wewe.
Unasikia vile amemwambia?
Asiwai?
Ati usiwahi taka kupata uchungu wa kukosa mtoto.
Usimsikize.
Huyu akamwambia I've got one kid.
Mbona asomi huko mwisho?
Huyo mama akamwambia wow, a girl or a boy.
Huyu asikizi stori za mwisho.
Unasikia vile alimwambia a girl or a boy.
Huyu hataki, achana huyu.
Huyo akamwambia a girl.
Babe, ngoja.
Akamwambia what if I offer 2.5 million?
Hapana.
Aha.
Kiza,
Aha.
mimi sinanga mtoto.
Acha nichukue simu.
Nimekupenda venye uko. Hata sitaki kujua mama yake ni nani.
Acha nichukue simu, ndakwambia.
Ah, babe, si mambo na kuniambia.
Usimsikize.
2.5.
Usimsikize.
Nani anasema mambo na 2.5? Ni huyu ama ni mama?
Ni huyo mama.
Kwani uko na shida?
Ehe.
Wewe uko na
Huyo mama
Nyinya
shida?
amemwambia what
nyinya.
Ai.
if I offer 2.5?
Achana huyu.
Ah, unanisumbua na uache kuniumiza.
Achana huyu.
Nyani nyani.
Hebu leta hiyo tenje.
Tulia bro, ni nini mbona Mimi kuna kitu nimeona hapa.
Leta hiyo tenje. Acha nichukue hii simu.
Ehe. Hapana.
Sikiza bro, mimi niko na bunduki bro.
Leta tenje.
Ehe, endelea.
Leta tenje.
Niko na bunduki, I've got my own security.
Hiyo ni shida yako.
Ukijaribu kufanya kitu hapa naweza
Hiyo ni shida yako.
Mbona unakata? Kumbe wewe ni player,
kufyatua.
Hapana, hapana.
unani cheat.
Leta tenje.
Nya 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 nya.
Mimi naweza kupea simu yako na nishasoma message zote ziko hapa na
Days with mamas.
Hakuna message umesoma, hakuna message umesoma.
nimwambie venye nimeona. Hata yeye naweza mpatia aone. Madam, sikiza.
Unataka kuona ama
Wacha niambie.
Sikiza.
uniamini?
Ah ah.
Sikiza venye amemwambia. What if I offer 2.5 million?
Hauniamini? Ai.
Mimi sinanga mtoto.
Babe, kwani kuna kitu tunakosanga?
Nimekupenda, nimekupenda venye uko.
Ah, don't babe me. Unampenda venye yako?
Hapana, ai aje.
Ni yeye amemwambia huyo mama ameambia huyo.
Okay. Mshoshoza amempenda.
Wewe ndo my love.
Nimekupenda venye uko na sitaki hata kujua huyo mtoto ni wa nani.
Wewe ndo my love, wewe ndo my
Ah?
Sinanga watoto.
love.
I need a kid.
Achana huyu.
I will offer it.
Okay, enda umpe mtoto.
Wewe ndo my love.
Enda umpe mtoto.
Na ni hiyo message ni ya jana.
Wewe ndo my love.
Akamwambia sure, clear sure.
Achana.
Akamwambia yes.
Enda umpe na umpe watano.
Mtoto ni wangu, mtoto ni wangu, nilimzalisha na naweza chukua, nishaona.
Oh, leta hiyo tenje. Leta hiyo tenje. Leta hiyo tenje. Mbaki ni wewe.
Unani
Unanipiga wewe?
Nataka kuniharibia maneno.
babe, unani cheat.
Nataka kuniharibia maneno. Nataka kuniharibia maneno wewe.
Umbo eh.
Unanicheat.
Chana eh.
Niachane na yeye nini?
Chana eh.
Niachane na yeye nini? Niachane na yeye nini?
Huyo msee ako na stori zake.
Usitikia chukua huyo mtoto.
Niachane na yeye nini? Unaenda kunipea mtoto.
Huyo mtu ako na stori zake.
Stori zake nini? Stori zake gani?
Twende.
Sasa ona, tunapewa do ama hatupewi?
Ndo zinakam.
Hizo hamwezi pewa, nyinyi si familia yenye inapendana.
Ndo zinakam.
Enda huko. Niache.
Chana eh.
Jinga wewe. Nya, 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 eh.
Chana eh.
Niache.
Usitikia chukua mtoto.
Wapi?
Kuna kitu nimeona.
Chana eh.
Niachane.
Chana eh.
Hebu niache, enda ukazalishe huyo mama zina uki.
Mama zimu gani?
Nyinyi nyanyi.
Sasa nipe mtoto wangu niende na yeye.
Mtoto wako mgani? Ulikuwa matani nyinyi yangu.
Si huyu.
Ulikuwa umezaa?
Oya mam.
Excuse.
Wewe leta nini yangu.
Eh, mbona.
Enda, niache.
Eh, mam. Kuja mam.
Usiniite nyanyi.
Kuja mam.
Hebu niache.
Madam bye. Sina pesa. Director tuende manze. Ameniangusha huyo jamaa na anafaa kule ndondi. Twende. Si washajua venye wako. Twende director.
Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.